Safari duniani huwa na mwanzo, na kila mwanzo huwa na lango. Lango lililounganisha ndoto na uhalisia, lililounganisha watu na tamaduni, lililounganisha biashara na fursa, na wakati mwingine lililounganisha mioyo na wapendwa waliokuwa mbali kwa miaka mingi. Tanzania ni nchi ambayo dunia huja kuiona, lakini kabla hawajaiona Tanzania, Tanzania huwa imewaona wao kupitia lango lake kuu la Julius Nyerere International Airport.
Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, lango lako la kuifikia dunia.
Kila siku maelfu ya watu hupita hapa, wengine wakija kwa mara ya kwanza, wengine wakirejea nyumbani, wengine wakitafuta fursa, na wengine wakitimiza ndoto walizokuwa wamezisubiri maisha yao yote. Lakini wengi wao hawaoni simulizi inayofanya safari hii iwezekane. Simulizi ya watu, simulizi ya ubunifu, simulizi ya maono, simulizi ya taasisi ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikijenga si viwanja vya ndege pekee, bali madaraja yanayounganisha Tanzania na dunia. Hii ni simulizi ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, lango lako la kuifikia dunia. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, lango lako la kuifikia dunia.
Majengo yanaweza kujengwa kwa saruji, lakini hadhi yake hujengwa kwa maono. Kwa miaka mingi, sekta ya usafiri wa anga nchini Tanzania imeendelea kukua kwa kasi. Ukuaji ulihitaji zaidi ya jengo, ulihitaji dira, ulihitaji ubunifu na ulihitaji lango litakaloweza kuizungumza Tanzania kwa lugha ambayo dunia inaielewa: ubora. Leo majengo haya hayasimami kama sehemu ya kusafiria pekee, yanasimama kama alama ya Tanzania mpya, Tanzania inayofungua milango yake kwa ulimwengu.
Uwanja wa JNIA kwa mwaka una uwezo wa kupokea abiria milioni 8 na tunazo terminal tatu ambazo zinahudumia abiria hao. Tunayo terminal ya zamani, terminal 1, yenye uwezo wa kuhudumia abiria 500,000 kwa mwaka, lakini tuna terminal 2 yenye uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.5 kwa mwaka, na tuna terminal 3 ambayo ndio terminal mpya yenye uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka. Na kwa upande wa abiria, kiwanja chetu kimeendelea kufanya vizuri ambapo abiria wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka uliopita, mwaka 2025, kiwanja kimeweza kuhudumia abiria milioni 3.1 kwa terminal zote. Kwa hiyo bado hatujafikia capacity ya kiwanja, lakini tunaendelea, abiria wanaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na hasa baada ya mama kuitangaza nchi kwenye Royal Tour, tumeendelea kuona ongezeko kubwa la abiria wakiongezeka hadi mwaka hadi mwaka.
Katika dunia ya leo, ushindani wa viwanja vya ndege haupimwi tena kwa ukubwa wa majengo, unapimwa kwa teknolojia inayorahisisha safari. Ndiyo maana teknolojia ya e-gate na skana za kisasa zimepewa nafasi kubwa katika kila kona ya uwanja huu.
Julius Nyerere ni kiwanja ambacho kina mifumo ya kisasa, hasa Terminal 3 ni kiwanja ambacho kimejengwa kisasa na chenye mifumo ya kisasa. Tuna mifumo mizuri kabisa hasa ya uchakataji wa mifumo, baggage handling system ya kisasa kabisa ambayo inaweza kukagua mifumo kwa namna yoyote ile, lakini tuna mifumo pia ya CCTV kwa ajili ya kuimarisha usalama. Tunayo mifumo pia ya e-gate kwa upande wa immigration ambayo inamrahisishia abiria kuweza kuskani pasipoti yake hasa akiwa Mtanzania anapita na kuskani pasipoti yake. Kwa hiyo inarahisisha abiria kuweza kutoka na kuingia kwa urahisi, lakini pia tuna mifumo mingine ambapo inaruhusu abiria kuweza kufanya self check-in.
Kwa hiyo abiria anaweza akafika na akaweza kujicheki mwenyewe. Na tunayo mifumo mingine mingi ambayo ina support kiwanja kuendelea kuwa cha kimataifa.
Safari nzuri haianzi angani, huanzia ardhini, katika namna anavyopokelewa, sehemu za kisasa za mapumziko na vyakula vyenye ladha kutoka mataifa mbalimbali vinapatikana kwenye ukumbi wa watu mashuhuri na migahawa mbalimbali ndani ya uwanja huu. Na hiyo ndiyo tofauti kati ya kiwanja cha ndege na lango la taifa. Lakini nyuma ya kila safari iliyotulivu kuna mamia ya watu wanaofanya kazi usiku na mchana, watu wanaowahi alfajiri, watu ambao mafanikio yao hupimwa kwa jambo moja tu, kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, kwa sababu uwanja wa ndege haulali na wafanyakazi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania hawachoki kuihudumia Tanzania. Kila alfajiri huanza na maandalizi, na kila maandalizi huanza na watu, watu wanaobeba nembo ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa fahari, lakini zaidi ya yote wanabeba imani ya taifa. Mgeni anapoingia ndani ya jengo hili huona tabasamu, huona usafi, huona utaratibu, lakini nyuma ya kila jambo analoliona kuna maelfu ya saa za mafunzo, kuna nidhamu, kuna utaalamu na kuna watu waliobobea katika taaluma zao, kwa sababu huduma bora haiji kwa bahati, hujengwa, hufundishwa na huendelezwa kila siku.
Tuambie, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inawaandaaje wafanyakazi wake kwenye kutimiza majukumu ya kiwanja cha kimataifa kama hiki kila siku?
Asante kwa swali zuri. Kwanza yoyote, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inahakikisha watumishi wake wanatembea na dira iliyopo, ambayo dira inasema kuifanya Tanzania kuwa kitovu kikuu cha usafiri wa anga Mashariki na Afrika ya Kusini. Ndio. Kupitia dira hii, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inatenga bajeti ya 7% kuhakikisha watumishi wake wanapata mafunzo ya kutosha, ikiwa mafunzo hayo ni ya huduma kwa mteja, ambapo watakutana na watalii au wafanyabiashara mbalimbali wanaotoka nje ya nchi. Lakini pia inatoa mafunzo ya ulinzi na usalama wa anga kuhakikisha pia huduma hiyo ya anga inafanyika vema, lakini pia inatoa mafunzo ya afya na ulinzi kazini. Na hii yote inatokana na matakwa ya shirika la kimataifa la anga ICAO na Baraza la Viwanja vya Ndege Afrika ACI. Pamoja na dira hiyo, taasisi inaongozwa na maadili yake ya msingi ambapo kila mtumishi anatakiwa kuyaishi na kuyazingatia katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku. Maadili hayo yamejumuisha utoaji wa huduma bora kwa wateja, uadilifu, ubunifu na uvumbuzi, ulinzi na usalama pamoja na kuzingatia maendeleo endelevu. Misingi hii ndiyo inayowezesha watumishi wetu kuwa na uwezo, utayari na mtazamo chanya wa kuwahudumia kwa ufanisi wateja wote, hasa wale wa ndani na wa kimataifa.
Lakini kujenga wataalamu sio tukio, ni safari, safari ya kujifunza, safari ya kubadilika, safari ya kuendana na dunia inayobadilika kila siku, kwa sababu anga la leo linahitaji maarifa ya kesho.
Mamlaka inawezesha watumishi kuhudhuria mafunzo ya kitaalamu nje ya nchi ili kupata uzoefu, kujifunza mbinu bora, teknolojia na nyenzo zinazotumika kuboresha utoaji wa huduma. Mamlaka pia imeingia makubaliano ya ushirikiano na taasisi za kimataifa kwa ajili ya kubadilishana maarifa na kuimarisha uwezo wa watumishi wetu. Pia kupitia chuo chetu cha usafiri wa anga CATC, wataalam kutoka nje ya nchi hushirikishwa kutoa mafunzo maalum, hivyo kuongeza ujuzi na kuimarisha uwezo wa watumishi wetu katika sekta ya usafiri wa anga.
Asubuhi ya kwanza.
Lakini hata ukiwa na wataalamu bora, kuna swali moja hubaki: ni nani anayehakikisha?
Kwamba kila kitu kinakwenda sawa ndani ya uwanja wa ndege. Ni kitengo cha uendeshaji, yaani operations. Hawa wanahakikisha kwamba kila mzigo unafika mahali pake, kwamba kila mfumo unafanya kazi kwa wakati wake, kwamba kila mlango unaofunguka unapopaswa kufunguka na kufungwa unapopaswa kufungwa. Kwa abiria, safari huonekana rahisi, lakini nyuma yake kuna mamia ya maamuzi yanayofanyika kila dakika. Umakini ndio nyenzo inayoliongoza shirika hili. Kila ndege inayoruka hubeba zaidi ya abiria, hubeba matumaini, hubeba biashara, hubeba uwekezaji, hubeba familia, hubeba ndoto na kuhakikisha ndoto hizo zinaondoka na kutua salama. Ndilo jukumu ambalo watumishi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania hulifanya kila siku kwa utulivu, kwa weledi na kwa uzalendo.
Carry us on. Mwangaza wa anga, we rise as one. Mwangaza wa anga, far and near. Mwangaza wa anga, Africa is here.
Kuna wanaouona uwanja wa ndege kama sehemu ya kupanda ndege na kuna wanaouona kama mwisho wa safari. Lakini kwa taifa, uwanja wa ndege ni mwanzo wa kila kitu. Ni mahali ambapo utalii hukutana na biashara, ambapo uwekezaji hukutana na fursa, ambapo dunia hukutana na Tanzania na Tanzania hukutana na dunia. Kila ndege inayotua haishushi abiria pekee, hushusha wafanyabiashara, wawekezaji, watalii, wataalamu, wanadiplomasia na mawazo mapya yanaweza kubadilisha maisha ya mamilioni ya Watanzania. Na kila ndege inayoruka haibebi mzigo pekee, hubeba hadithi za Tanzania, hubeba bidhaa zinazotengenezwa na mikono ya Watanzania, hubeba ubunifu, hubeba tamaduni, hubeba taswira ya taifa letu kwenda pembe zote za dunia, kwa sababu katika karne hii uchumi haujengwi kwa mipaka, unajengwa kwa muunganiko.
Majukumu ya idara yetu ya biashara kwanza yanaanzia kwenye kutengeneza mipango. Na ukiongelea mipango, tunatengeneza mipango ya muda mrefu kwa maana ya strategic planning. Na uhakika hii watu wengi wanafahamu, kila taasisi lazima iwe na vision yake ya muda mrefu, iseme mission yake, iseme malengo yake ya muda mrefu. Alafu baada ya pale kunakuwa na mikakati ambayo sasa ndio inaenda kutekelezwa katika mwaka mmoja mmoja. Sasa jukumu la kuweka hiyo mipango yote linaratibiwa na idara ya maendeleo ya biashara. Sasa hilo ni jukumu moja. Lakini ukiacha sasa mipango na kufuatilia utekelezaji, kusimamia utekelezaji wake na mambo yote yanayohusiana na hilo, pia kuna shughuli ya kusimamia biashara yenyewe ambayo hiyo sasa ina sehemu kadha wa kadha. Moja, kuna kuvutia biashara viwanjani. Na uhakika wengi tunafahamu ukija kiwanjani unakuta si tu zile shughuli za
Safiri.
Za kusafiri. Ukija utakuta kuna migahawa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme hayo ndio majukumu ya idara yetu ya biashara.
Kwa mtazamo wa kwanza, unaweza kuona maduka, migahawa, huduma za kifedha na sehemu za mapumziko, lakini nyuma ya kila huduma kuna mkakati. Mkakati wa kuhakikisha kuwa kila anayepita hapa anaondoka akiwa na uzoefu unaostahili hadhi ya Tanzania. Huduma hizi zinaunganisha uchumi, zinazalisha ajira, zinavutia wawekezaji na zinachochea ukuaji unaonufaisha taifa zima, kwa sababu uwanja wa ndege wa kisasa hauhudumii safari pekee, huhudumia maendeleo.
Lakini kuna mikakati pia ya kuvutia mashirika ya ndege zaidi kuja kwenye airport zetu na airport zetu za kimataifa hapa JNIA kuna uwanja wa KIA Kilimanjaro na vile vile viwanja vingine vya mkoa, kuboresha sasa ule mwingiliano wa huduma. Yaani mtu akitua hapa JNIA isiwe tena ajiulize kuumiza kichwa. Ndio maana unataka kwenda Kigoma, tunajenga airport Kigoma. Hiyo yote ni kuboresha huduma. Kwa hiyo mkakati mwingine unaohusiana na hiyo ni kupanua wigo wa airport ambazo ziko chini ya usimamizi wetu.
Leo hii mataifa yanashindana kuvutia watalii, kuvutia wawekezaji, Kuvutia biashara. Lakini ushindani huo hauanzi kwenye mikutano ya kimataifa. Huanzia hapa, katika mlango wa kwanza ambao mgeni huufungua, katika sekunde za kwanza ambazo mwekezaji huzitumia nchini, katika hisia za kwanza ambazo mtalii huzipata, na hisia hizo zinatengenezwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Viwanja vya ndege si miundombinu ya usafiri pekee, ni miundombinu ya maendeleo. Ni sehemu ambazo uchumi hupata mabawa na ndoto huanza kuruka.
Kwa mkakati mwingine ni kuendelea na ujenzi wa airport mpya na ukarabati wa airport tulizonazo, kuboresha miundombinu na kuboresha facilities nyingine. Kuna airport mpya ambazo sasa hivi ni za kipaumbele. Kama umefuatilia budget, Profesa Makame Mbarawa mheshimiwa, kipindi anatable bajeti yake aliongelea miradi ya mkakati ikiwemo Mwanza ambayo serikali, na tunashukuru serikali ya rais wetu Mama Samia imetenga fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa airport ya kimataifa Mwanza.
Shukrani sana. Mimi ningependa twende juu tukaone zaidi uwekezaji unavyofanyika.
Asante sana.
Ndani ya kuta hizi kuna kitu ambacho hakiwezi kupimwa kwa mita, hakihesabiwi kwa idadi ya ndege wala kwa mamilioni ya abiria. Ni kitu kinachojengwa pole pole, kwa miaka, kwa kujitoa, kwa uwajibikaji, kwa ubora usioyumba, kitu hicho kinachoitwa imani. Imani ya msafiri kwamba safari yake itaanza salama, imani ya shirika la ndege kwamba litahudumiwa kwa weledi, imani ya mwekezaji kwamba Tanzania iko tayari, na hatimaye imani ya dunia kwamba hapa ubora unaishi. Na hapo ndipo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania inahakikisha imani hiyo inaendelea kudumu, kwa sababu taasisi kubwa haijengwi kwa majengo makubwa, hujengwa kwa mahusiano makubwa, mahusiano na jamii, mahusiano na mazingira, mahusiano na watu ambao kila siku wanaishi jirani na lango hili la taifa. Ndiyo maana jukumu la Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania haliishi pale ndege inaporuka, huendelea pale ambapo jamii inanufaika, pale ambapo mazingira yanatunzwa na pale ambapo maendeleo yanagusa maisha ya wananchi.
Sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania tuna sera ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo jamii zote ambazo zinazunguka viwanja vyetu vya ndege tunashirikiana nao kwa ukaribu mkubwa, kwa sababu tunapenda kuinyanyua jamii inayotuzunguka. Na kwa kufanya hivyo huwa tunaangalia katika maeneo ya elimu, maeneo ya afya, yote hayo tunaweza kuweza kusaidiana nao. Lakini pia tunashirikisha jamii hiyo katika ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege. Kama mnavyofahamu, katika maeneo ya viwanja vya ndege, baadhi ya maeneo kuna uzio, lakini hatutegemei uzio tu, bali tunategemea ile jamii pia iweze kuwa inaangalia yale madhara ambayo yanaweza yakatokea katika viwanja vya ndege. Kwa hiyo na lazima tuweze kuwapa sapoti ili kuweza kuinyanyua jamii hiyo.
Tuzo ni ishara kwamba juhudi zinaonekana, kwamba ubora unatambulika na kwamba kile kinachofanywa kila siku kimeanza kuzungumza kwa sauti inayosikika duniani kote. Lakini hata hivyo, mafanikio ya kweli hayaishi ndani ya uzio wa uwanja wa ndege, huonekana nje yake, katika jamii, katika maisha ya watu, katika kizazi kinachokuwa kikiamini kwamba maendeleo yanapaswa kushirikisha kila mmoja.
JNIA kama kiwanja cha kimataifa na kiwanja bora kimekuwa kikipata tuzo mbalimbali. Mwaka 2024 kiwanja hiki kilipata tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa na Baraza la Viwanja vya Ndege, yani ACI, ambapo ilipata tuzo ya kuwa kiwanja salama kwa Afrika. Lakini mwaka 2025 kiwanja hiki pia kiliwekwa kuwania tuzo, kilikuwa nominated kuwania tuzo za World Travel Award, ambapo tulishinda katika viwanja vya Afrika tulivyokuwa tunashindanisha navyo. Na haikuishia hapo. Mwaka huo huo 2025 kiwanja tena kilikuwa nominated kuwania World Travel Award dunia nzima. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha picha kwamba ni kiwanja bora na chenye ambacho kinaweza kikashindanishwa mpaka kimataifa. Mwaka huu tena 2026 kiwanja kimeteuliwa tena kuweza kuwania tuzo hizo za World Travel Award, na hatuna mashaka Watanzania wanakiamini JNIA, wanakiamini kiwanja chao, Wamekipigia kura. Tunaamini pia kwamba tunakwenda kuchukua tuzo nyingine kwa sababu ni kiwanja bora, ni kiwanja chenye miundombinu ya kisasa ambacho kinatoa huduma za kiwango cha kimataifa.
Mwaka huu pia tumeingizwa katika kinyang'anyiro hicho na kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere kinashindanishwa. Kwa hiyo sasa tuko katika hatua za kupiga kura. Kama tunavyofahamu, tarehe 17 ndio itakuwa mwisho wa kuweza kupiga kura. Na kupiga kura sio kazi ngumu, ni kuingia katika tovuti ya World Travel Award ambayo ni www.worldtravelawards.com. Then pale utajisajili kupitia barua pepe na baada ya hapo utachagua kiwanja bora duniani, kiwanja bora Afrika, ambapo kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere kipo. Utaselect kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, then utakipigia kura na kusubmit vote yako.
Kwa zaidi ya nusu karne, viwanja vya ndege vya Tanzania vimekuwa zaidi ya sehemu ya kuondokea na kuwasili. Vimekuwa sehemu ambazo historia huanza, ambapo familia hukutana, ambapo biashara huzaliwa, ambapo wawekezaji huweka matumaini yao na ambapo dunia huanza kuifahamu Tanzania. Lakini kila mafanikio tuliyoyaona yalianza na wazo moja, kwamba Tanzania inastahili kuwa na lango linalolingana na hadhi yake. Leo wazo hilo linasimama mbele yetu katika kila ndege inayotua, katika kila ndege inayoruka, katika kila tabasamu la msafiri na katika kila mfanyakazi anayevaa beji ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa fahari.
Wito wangu kwa Tanzania ni kwamba Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kupitia viwanja vyote ambavyo tunavisimamia tumejipanga vizuri kuweza kupokea wageni watakaokuja katika mashindano ya AFCON, lakini pia wageni ambao wataweza kuja katika mashindano ya Miss World. Tuko tayari na tunawakaribisha sana.
Nchi hujengwa kwa maono, maono hujengwa kwa watu, na watu hujenga urithi. Leo urithi huo unaonekana katika kila kona ya viwanja vya ndege vya Tanzania. Urithi wa ubunifu, urithi wa huduma, urithi wa usalama, urithi wa kuunganisha watu, tamaduni na mataifa. Kwa sababu kila safari inayoanzia Tanzania hubeba sehemu ya moyo wa taifa hili, na kila mgeni anayewasili hubeba fursa mpya kwa kizazi kijacho. Hii si simulizi ya jengo wala si simulizi ya ndege, ni simulizi ya taifa lililofungua milango yake kwa dunia, kwa ujasiri, kwa ubunifu, kwa ukarimu na kwa maono yasiyo na mwisho. Hili ndilo lango ambalo halisafirishi watu pekee, linasafirisha matumaini, linasafirisha maendeleo, linasafirisha taswira ya Tanzania, kwa sababu Tanzania haianzi unapofika mjini. Tanzania inaanza unapogusa ardhi yake, na mguso huo wa kwanza unaanzia hapa, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, lango lako la kuifikia dunia.
Mamlaka ya